Yes, ni aje, mambo vipi mtazamaji wa Sekela Media? 101 asilimia biashara ndio kauli mbiu yetu ambayo kila siku huwa tunaitumia. Lengo ni kuhakikisha wewe ambaye unapenda biashara basi unapata maarifa, chimbo, hekalu pekee ambalo utajipatia maarifa, ustadi wa hali ya juu, uelewa mkubwa kuhusu biashara ni hapa. Leo kwenye studio zetu hatuko ama siko peke yangu. Nina mgeni wangu ambaye today anakwenda kukujuza, kukuambia vitu vingi sana. Tutapiga story mbili tatu, lakini all in all tutabadilishana mawazo, lakini kikubwa zaidi ni kuambia kwamba kabla hujaendelea kufanya chochote, tazama alama ya subscribe, subscribe kwenye channel hii and then like, share, comment. Wewe ni mfanyabiashara, tunakuhitaji sana kwenye Sekela Media. Today nitakuwa na mtu ambaye anaitwa Flora, by the way ni mfanyabiashara kijana ambaye amejikita kwenye kuhakikisha kwamba ndoto yake ya kuwa mfanyabiashara mkubwa na kufanya biashara inatimia. Moja ya watu ambao wapo kwenye ofisi za wadhamini wetu wakuu Sekela Investment. Kwa hiyo sisi hapa kama Sekela Media today tunahakikisha wewe ambao unatutazama unapata story mbili tatu kujua pengine unatamani kuingia kwenye biashara lakini hujui unaingiaje kwenye biashara. Unatamani kufanya biashara gani, hujui unaingiaje kufanya biashara hiyo. But today utajua kupitia Flora, pengine utapata experience kwamba kumbe Flora alifanya hiki na hiki na hiki, mambo yakaenda hivi. Mambo vipi kwanza Flora?
Poa, kama kawa.
Mwakaa? Karibu sana.
Asante, nimeshakaribia.
Unajisikiaje?
Kitu cha kwanza najisikia furaha kwa ugeni huu wa leo niliowatembelea hapa Sekela Media.
Karibu sana. Karibu sana.
Ndiyo.
Bana Flora, pengine kuna mtu anakutazama pale anatamani kufahamu.
Ndiyo.
Ni mfanyabiashara kijana anayetamani kufanya business, kuingia kwenye biashara. Sisi kama Sekela Media tunakutanisha vijana na mawazo ya kibiashara. Tunawapa vijana elimu kuhusu biashara. Wewe ni mmoja wa watu ambao wanajishughulisha na biashara. Pengine kuna mtu anatamani kufahamu Flora ni nani hasa?
Flora ni binti ambaye hawezi kukata tamaa katika maisha yake, katika upambanaji. Nilikuwa nadhani ni mwaka juzi tangu nijiunge na Sekela. Katika Sekela nilipewa sekta nzima ya real estate, yani uuzaji wa viwanja, nyumba, inayohusisha vitu vyote vya ardhi. Kabla ya kuja hapa nilikuwa katika kiwanda cha matofali. Kwa ninaweza nikakuuzia kiwanja, ninaweza nikakujengea nyumba kutokana na tofali zangu, na ninaweza nikakuuzia nyumba yako. Kwa maana kwamba ninakuuzia kiwanja, ninakujengea na ninakuuzia na nyumba.
Ndio. Hapo hapo. Kwa hiyo yani it means kwamba mtu akiwa anatamani kupata kiwanja, akimtafuta Flora anajua kwamba yes, kwamba hapa kuna Flora atamdirect, umefanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Ndio.
Mtu akitamani kupata nyumba anafanya hiki, fanya hiki.
Ndio.
Watu wengi sana vijana wengi sana wanakuwa waoga kuingia kwenye biashara kama hizi ambazo umezisema. Wewe kwako ilikuwaje rahisi kuingia kwenye biashara za aina hiyo? Pengine kuna kijana ambaye anaogopa kuingia kwenye biashara hiyo, anadhani ni ngumu sana. Kwa upande wako pengine kuna nini hasa kilikusukuma au ni kinakuongezea hasa nguvu kufanya biashara hii?
Cha kwanza kabisa, Sekela Real Estate tunauza viwanja lakini hatutoi viwanja kwa kesh. Viwanja vyetu unaanza ukaweza ukalipia asilimia 50 mpaka 30 kwa kiwanja unachokitaka wewe.
Ndio.
Kwa mfano ukataka labda kiwanja cha milioni 5, una uwezo wa kwanza hata na laki 8 tu. Kwa maana hiyo nyingine ukaanza kulipia kwa awamu, hata kwa awamu kuanzia 4 mpaka 6. Kwa hiyo ukamiliki kiwanja chako mwenyewe. Pia unaweza labda ukachukua hata mradi mzima wote. Kama mradi mzima unagharimu milioni 10, ukatoa hata milioni 3, nyingine ukaendelea taratibu taratibu.
Manake wewe unafanya kazi chini ya Sekela Investment.
Ndio.
Sekela Investment mpaka wamekuamini, wamekupa opportunity kubwa ambayo wewe unaifanya, si ndio? Opportunity ambayo wewe unaifanya. Kwa hiyo opportunity yako hiyo ambayo unaifanya, pengine kuna mtu ambaye alikushawishi kuingia kwenye real estate au uliamua kwamba bwana, mimi naweza nikafanya real estate.
Katika real estate ni kitu ambacho kwanza nakipenda. Ehe.
Ndio.
Kwa maana kwamba naweza nikamshawishi kijana mwenzangu au mtu yoyote akaingia kwenye hii kazi ya real estate, kwa maana kwamba kwanza kabisa unaweza unajua ukamiliki kiwanja bila wewe kutarajia, bila hata kutoa pesa yako mfukoni. Hicho ndo cha kwanza ambacho najivunia nacho. Pia kinaweza kunikutanisha na watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kule kuuzaji wa viwanja huenda mtu ukakutana na watu wakubwa katika nchi na wakakusaidia katika mawazo mbalimbali.
Pia wakakupa faida mojawapo katika Mungu wangu we.
Katika kununua na nini, si ndio?
Mhm.
Tutakata. Alafu malizieni dakika 5 zimeisha.
Aya, wakakupa faida.
Ngoja kwanza kabla hujaendelea.
Mhm.
Let me stop.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikakutanisha na watu mbalimbali. Kwa hiyo msichoke kuja Sekela Real Estate kwa ajili ya kupata viwanja kwa 800,000 tu ya kuanza nayo, unaweza ukamiliki kiwanja chako. Karibuni sana Lili, karibuni sana.
Real estate. Sawa. By the way, wewe ambaye umetutazama pengine ulikuwa unataka kumfahamu Flora ni nani hasa. Siku zote kuna watu ambao wanafanya biashara na kuna watu ambao wanatafuta wanunuzi wa kununua, kuingia kwenye business. Kuna mtu ambaye anaitwa Winga, by the way, ni mtu ambaye ni most expensive person na ni most important person ambaye ni connector mzuri. Tuseme kwamba kwa leo episode hii inaishia hapa, lakini nikwambie kwamba tutakuja na sehemu ya pili moja na haya Flora amesema nini hasa ambacho atakizungumza juu ya wewe kijana ambaye unatamani kuingia kwenye biashara lakini huwezi. Don't go nowhere. Don't get scissors. Nyuma kamera iko Abri. See you next time.